Kumbukumbu za kihistoria ambazo zimebeba historia nyingi katika dunia, zikisimuliwa na watu mbalimbali ambao walioandika historia hiyo tena kwa uyakinifu ulio mkubwa zaidi, na pia wanaelezea juu ya watu waliwahi kutokea katika dunia kuwa ni watu ambao waliokuwa wa kimaajabu mpaka hivi sasa. Basi watu hao bado hawajatokea kwa vile walivyokuwa elimu yao ama ujemedari wao ulivyokuwa mkubwa, au katika nyanja mbalimbali za watu ambao waliowahi kutokea katika dunia wenye nguvu zaidi, na pia walio wafalme na maraisi mbalimbali ambao walikuwepo katika bara la Afrika na pia katika nchi za Uropa na pia katika Americans. Inatajwa kuwa ni katika sehemu ambazo zilizotoka watu wenye nguvu na pia ambao waliokuwa mashuhuri zaidi katika dunia. Historia inatueleza kwa watu waliowahi kutokea katika dunia wenye nguvu na maarifa yaliyo makubwa. Leo tutazungumzia juu ya mtu aliyewahi kutokea katika mji mmoja wa Yemen ambaye aliyekuwa na elimu iliyo kubwa zaidi, na elimu ambayo hiyo ilikuwa ni elimu ya dini, dini ambayo iliyofahamika ni ya Kiislamu. Sasa tunaanza historia yetu rasmi kwa kumweleza mtu aliyekuwa na elimu iliyo kubwa zaidi aliyefahamika kwa jina ni Imam Malik bin Anas. Huyu inatajwa ni katika watu ambao waliowahi kutokea mnamo mwaka 903. Kuwahi kuwa mtu huyo mwenye elimu iliyo kubwa ambaye watu wengi walimsafiria na kwenda kumiminika katika mji wa Medina, tena kwenda kujipatia elimu iliyo kubwa zaidi. Hasa elimu iliyolengwa hapo ilikuwa ni katika elimu ya dini, tena dini iliyofahamika katika vitabu mbalimbali iliyoandikwa na waandishi kwa mujibu wa historia ya vitabu mbalimbali kama kitabu cha Tazkira Al-Hufaiz katika juzuu ya kwanza pia kimemwelezea mtu huyo ambaye aliye na elimu kubwa na watu wengi walimsafiria kwa sababu alikuwa na elimu iliyo takatifu, kwa mujibu wa kitabu cha Al-Ansabe na pia katika kitabu ambacho cha Nasabe Tazkira Al-Hufaiz juzuu ya kwanza inaeleza ya kwamba Imam Malik aliyezaliwa mwaka 903, lakini kwa mujibu wa vitabu ambavyo vilivyopishana baina ya miaka au masiku na miezi, inaeleza kuwa Imam Maliki katika baadhi ya vitabu ambavyo vilivyokuwa vikisimulia hasa katika hadithi za watu wanaomjua kwa kipindi hicho, basi vilipishana kidogo. Wengine katika vitabu huwa wanazungumzia ni mwaka 800 na wengine mwaka 900, lakini katika vitabu ambavyo vilivyoandika tena kwa usahihifu ulio mkubwa zaidi, na tena waliandika kwa uweledi na uhakika ulio mkubwa zaidi, ndipo katika kitabu cha Tazkira Al-Hufaiz na kitabu cha Al-Ansab na katika kitabu ambacho kilichoelezea kwa nguvu iliyo kubwa zaidi, kitabu cha Zahabe, pia vilikuwa ni katika kupishana tu baina ya miaka ambayo aliyozaliwa Imam Malik. Kitabu ambacho kilichokuwa kinikuelezea tena kwa usahihifu ulio mkubwa zaidi basi ni kitabu cha Sahabi Tazkira, ambapo kilielezea kwamba Imam Malik aliyezaliwa mwaka 903, na pia baadhi ya vitabu mbalimbali huwa vinaelezea Imam Maliki amezaliwa mwaka 904, lakini hii ni katika vitabu ambavyo vilivyokuwa vikielezea mbalimbali, lakini kati ya vitabu hivyo vilivyo saba, basi vitabu saba vyote vimeandika kwa usahihifu na kupishana baada ya mwaka mmoja, yani wamepishana mwaka hadi mwaka, lakini baadhi ya vitabu zaidi ya miaka 3 na vya miaka iliyo minne.
Hivyo Imam Maliki mwenye asili ya Yemen, lakini familia yake ilihamia Medina. Kwa sababu ilihamia katika sehemu hiyo ya Medina, ilikuwa ni katika sababu zilizokubwa zaidi, tena miongoni iliyokuwa chanzo kikubwa cha kuhamia hapo, basi ilikuwa ni katika sehemu iliyokuwa ina nuru ya elimu iliyokubwa zaidi iliyokwenda kumurika hapo na kuwatoa watu kwenye giza na kuwaweka katika nuru hiyo iliyotajwa. Hivyo familia yake Imam Maliki iliamua kutoka Yemen na kuhamia Medina ili kwenda kujipatia elimu zaidi, halafu ili wapate kupata maarifa na vitu mbalimbali ambavyo vilivyokuwa maalumu vilivyojikita zidi ya dini ya Kiislamu. Familia yake Imam Maliki ilikuwa ni katika familia ambayo ya kifalme ambayo iliyotokea huko Yemen. Kipindi anazaliwa Imam Maliki, ilikuwa dola ya Kiislamu ipo chini ya uongozi wa Khalifa Walid bin Abdi al-Malik. Huyu inatajwa ni katika mahalifa waliokuwa majemedari zaidi tena wenye elimu iliyokubwa zaidi. Halafu walikuwa ni wenye kutoa fatwa iliyokuwa maradufu, yani alikuwa akitoa amri ambazo zilizokuwa Mungu ameziamrisha, na endapo kwa mtu aliyefanya kosa basi hukumiwa kwa kosa lile lile ambalo liloandikwa katika kitabu cha Qur'an. Walid bin al-Malik huyu inatajwa ni katika viongozi waliokuwa majemedari wenye kupigana vita vilivyo vizito. Ikumbukwe ya kwamba kwa kipindi hicho mtu ambaye atachaguliwa kuwa amiri muminina hasa katika dini ya Kiislamu basi lazima awe na vigezo vilivyo maradufu, pia awe ameshapitia katika ngazi mbalimbali ambazo zilizokuwa za kijemedari na za kielimu, na pia endapo akijulikana zile fatwa ambazo zilizotolewa na Mungu, yani Mungu Baba, basi mtu huyo hatastahiki kupewa uhalifa ule, kwa sababu baadhi ya menendo iliyowekwa katika dini anaikwepa. Hivyo itaonekana ni katika watu ambao watakuwa wanapindisha baadhi ya amri ya Mungu. Lakini ikumbukwe kwa vile Halifa Walid bin Abdul al-Malik alikuwa ni katika mahalifa walio madhubuti na pia ni wenye akili za kivita, alafu ni mwenye mpangilio uliokuwa tofauti, yani ni mwenye maamuzi yaliyokuwa sahihifu, hasa katika watu ambao watakuwa wanabeza katika dini au masuala yaliyo ya heri. Ijapokuwa dola ya Kiislamu ilihamishiwa kuwa makao yake makuu ambayo yaliyofahamika katika nchi moja ya huko Damascus, yani Syria, lakini mji wa Medina haukubaki kuwa pweke kwa sababu eti dola ya Kiislamu watu wengi wamehamia katika sehemu ya Damascus. Hii ilikuwa ni katika njama ama ilikuwa ni katika plani ambayo iliyokuwa maradufu, haswa inatajwa katika vitabu mbalimbali ambavyo vilivyokuwa vyenye kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika nuru ambayo iliyoenda kumurika katika sehemu hiyo ya Medina, kuwafundisha watu akili nyingi na maarifa yaliyo makubwa, na pia ilikuwa ni katika njama ambazo alizopanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika upanuzi wa dini na kuenea katika dunia yote. Ndipo alipotoa uamuzi na kuwapa majemedari wake ambao aliwaamini na kuwasambaza katika sehemu mbalimbali za dunia ili waende wakaipiganie dini kwa usahihifu tena ulio mkubwa zaidi. Ndipo alipotoa tamko la kijemedari tena, maswahaba wengi walishangilia na kuzungumza kwamba jambo hilo ni tukufu na lenye elimu iliyo kubwa zaidi. Ndipo aliposema, hata kama nitakuwa mimi nimefariki, basi nendeni katika miji mbalimbali mukatawale na dini muieneze tena kwa nguvu iliyo kubwa zaidi. Hii ilikuwa ni katika plani ambayo iliyowekwa hasa kwa Waislamu kwenda kuhamia katika sehemu hiyo ya Damascus. Ni katika nuru ambayo iliyomulika katika sehemu ile ya Medina, na nuru hiyo ilipochambuliwa na watu ambao wachambuzi wa masuala ya dini na katika mashaf ili kujua vitu vilivyokwenda deeply na kusimulia zaidi, basi walitafsiri nuru hiyo ilikuwa ni katika Ambaye mtu aliwahi kutokea mtukufu na kuelekea katika mji wa Medina. Mtu huyo aliyefahamika kwa jina lililo maarufu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo dini ya Kiislamu ilipohamia katika mji wa Damascus, yani huko Syria. Lakini mamlaka nyingi za dini zilizokuwa sehemu hiyo zilihisi ni kama zimeenda kuvuliwa mamlaka ambayo yalikuwa nayo, kwa vile wao walizoea kwenda sehemu na kuvamia na kuwapiga watu na kuwatoza nguvu. Saa nyingine pia huwa wanakwenda katika bahari na kuwatoza watu nguvu, lakini hii ilipelekea zaidi watu wale kuona dini ya Kiislamu ni katika dini iliyo tofauti tofauti na wao walivyofikiria, kwamba dini nyingi zilijiweka tayari kwa vita ama kwa lolote litakalokuwa, lakini sivyo walivyozani, bali ndipo walipoona kwamba dini ambayo yenye upole na ukarimu ulio mkubwa zaidi, hata dini ya Roman Katoliki pia ilijiunga nao na kutaka kufanya vitu mbalimbali ambavyo vya kisheria vilivyowekwa maalumu na kufanya taaluma na kutanua wigo ambao wa uchumi na kuukuza uchumi wa sehemu hiyo na sehemu mbalimbali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa watu ambao waliokuwa wenye kuelezewa majemedari na pia wenye mbinu mbalimbali za kutawala na pia watu wenye elimu iliyo kubwa zaidi. Inatajwa Imam Malik ni katika watu ambao waliwahi kutokea hasa katika mji wa huko Yemen, na ndipo alipohamia familia yake huko Medina. Imam Malik inatajwa aliye na maswahaba wake ambao walio watatu ambao aliwafundisha elimu ya dini na kufahamu zaidi. Wanafunzi wake hao ambao waliokuwa ni majemedari wa kivita ambao pia wenye akili ya kisomi na vitu mbalimbali. Ndipo alipotokea mtu ambaye inasadikika alichupa mipaka tena zaidi, mipaka ambayo inatajwa mtu huyo alikuwa ni bedui, mtu asiyekuwa na akili, pia aliyekuwa na mali nyingi, lakini kwa ujinga wake alikwenda tena alichupa mipaka iliyo kubwa zaidi. Ndipo Imam Maliki ilipomfikia habari ile na pia kumpelekea barua kupitia majeshi wake majemedari walio wawili. Hivyo inatajwa majemedari wale walipokuwa wakielekea katika njia zile ambazo za kuelekea huko Yemen ambako alipotokea Imam Malik, ndipo walipokutana na vitu vya kimaajabu, vitu ambavyo vilivyokuwa vyenye vitandawili vilivyo vikubwa, vitandawili ambavyo vilivyokuwa mtu ambaye aliyekuwa hana elimu iliyo zaidi basi hataweza kuvitegua kwa sababu vilikuwa ni vyenye mafumbo yaliyo makubwa zaidi. Katika kupitia katika njia zao ambazo walivyokuwa wakiendea huko Yemen, basi walikutana na joka lililokubwa ambalo lililo eka mdomo wake katika pango lenye kububujisha maji. Maji hayo ambayo yalikuwa yakitiririka moja kwa moja ndani ya mdomo wa joka lile. Chini yake walipotazama wanachuoni wale, wakakuta watu ambao waliokuwa wamebeba ndoo ama kwa lugha iliyo nyepesi, hasa katika vitabu mbalimbali hutumia mitungi, yani waliobeba mitungi vichwani mwao, na pia pembeni yake waliujenga mtungi ulio mkubwa, ama kwa lugha ya sasa ni doo ama tenki iliyo kubwa zaidi. Hivyo tenki ile ilikuwa ni mazumuni yao, maji endapo yakienda mrama katika mdomo wa joka lile ama chatu, basi yabubujike katika mtungi ule ili wapate kuchota kiurahisi. Lakini haikuwa rahisi, kwa maana joka lile mdomo wake liliugandamiza barabara na maji yale yakibubujika katika tumbo lake. Na pia endapo walipotizama lile tumbo la chatu lile ambalo lililokuwa linafonza maji yale, lilikuwa halionyeshi hasari yoyote na wala halionyeshi kuvimba tumbo ama kupata athari ya maji yale jinsi yanavyoingia tena kwa nguvu iliyo kubwa zaidi. Wanachuoni wale wakastaajabu tena kubwa zaidi, na pia wakashangaa, wakaanza kuona kitandawili gani ambacho hichi kimetujia, na pia tunakiona kwa macho yetu ambacho chenye kushangaza zaidi. Hivyo wakaondoka eneo lile na kuelekea katika sehemu moja ambayo iliyokuwa ni hatua zaidi ya maili 8 mpaka 9, lakini katika riwaya mbalimbali Zinaelezea walikwenda zaidi ya meli 40. Hivyo katika mashiko ambayo yenye kuelezea zaidi, yani kutoka Maka kuelekea Medina, ilikuwa ni katika meli zilizo nyingi. Hivyo kitandawili kilikuwa hapo katika kuchaguzi na pia katika kuangalia kitabu kipi kitakupa uenezi na pia kuelezea kwa usahihifu. Hivyo walienda zaidi ya meli 30. Ndipo walikutana na watu ambao waliovalia nguo zenye kuashiria Uislamu na pia waliovalia majoho na vitu ambavyo vilivyokuwa vya thamani, na pia ambao walikuwa wakitoa dua ambayo yenye kuashiria Uislamu. Halafu walipowasogelea karibu zaidi, wakawatolea salamu ya Kiislamu. Halafu wakawaambia ya kwamba, enyi wenzetu, tunastahiki kujumuika nanyi ili tujipatie riziki ambayo ya chakula. Watu wale ambao wenye kuashiria Uislamu vitu vao vyote wakawaeleza ya kwamba ndipo mnastahiki na hapa mumefika. Basi muda wa dakika 5 mtaona vyakula vikiletwa hapa, alafu mtajumuika nasi. Watu wale walipoona zinaletwa sahani zilizo safi, sahani za na birauli ambazo zilizojazwa mvinyo, watu wale wakastaajabu, wakaona hawa ni wanachuoni walio wakubwa, wanajipigilia mivinyo hivi hivi. Halafu mara wakaona juu ya sahani waliobeba wale watumishi, ndani yake kuna chakula ambacho hakistahiki kwa Muislamu kula, yani chakula cha kitimoto ama hufahamika kama nguruwe. Watu wale wakastaajabu zaidi. Ndipo walipoona kichwa cha nguruwe kilichowekwa katika sahani na mapaja yaliyo mawili anaekewa yule kiongozi wao wa dini. Lakini katika riwaya mbalimbali za vitabu ambazo zilivyoelezea kwa nguvu iliyo kubwa zaidi, wanasema ni baadhi ya riwaya kwamba ni mapaja yaliyo manne aliyekewa yule shehe na wengine mapaja yaliyo matano. Na pia katika riwaya mbalimbali za vitabu ambavyo vilivyokuwa vina uchambuzi ulio mkubwa zaidi, hasa katika watu wenye kusadikika waliokuwa wana elimu iliyo kubwa, katika sehemu moja ya huko Misri ambako alitoka mtu ambaye alielezea juu ya mtu ambaye aliyekuwa akabeba sahani ile yenye chakula kilicho sistahiki. Basi alizungumzia ya kwamba ambaye anaitwa Muhammad ibni Abdillah, huyu alikuwa ni katika profesa wa vitabu vya dini ya Kiislamu. Alisema tena kwa mashiko yaliyo makubwa, pia katika tafsiri mbalimbali za vitabu ambavyo vyenye nguvu na mamlaka yaliyo makubwa ambavyo walioandika watu wenye akili nyingi na maarifa makubwa katika chuo ambacho cha Kiislamu kilikochokuwepo huko Misri, ndipo walipodadavua zaidi na pia kunipa mashiko katika kitabu ambacho cha Tazkira, kitabu kilichoelezea zaidi juu ya mtu huyu aliyebeba mapaja yaliyo mawili. Basi kwa usahihifu ulio mkubwa zaidi, mtu huyu alibeba mapaja yaliyo mawili na kichwa kimoja cha nguruwe na kumwekea bosi wao yule mwenye elimu iliyo kubwa zaidi. Hii ni In the Page of History, kurasa ya kihistoria yenye kukupa vitu ambavyo vilivyo na mantiki zilizokubwa zaidi na pia kukupa historia zenye ufunuo ulio mkubwa zaidi. Hivyo akaekewa yule kiongozi wao chakula kile. Wale wengine wakawa wamewekewa steki na gilasi ambazo zinastahiki kuchota katika zile birauli ambazo zilizokubwa. Mvinyo ambao waliotayarishiwa ulikuwa ambao haujachakachuliwa, na pia waliowekewa majuisi ya pesheni na majuisi ya zabibu yaliyo mengi katika mabirauli yaliyo makubwa zaidi. Watu wale wakawaeleza ya kwamba, yani wanachuoni wa Imam Malik wakawauliza, je, mnakijua mnachokifanya? Watu wale wakawa hawajajibu kitu. Halafu wakawauliza tena, je, mnamjua kile ambacho mnachokila hivi sasa? Mmoja ambaye aliweka tonge katika mdomo wake akainua mdomo ule tena kwa kuambia kwa kejeli na dharau iliyokubwa zaidi, akajibu huku chakula kikiwa kimo mdomoni. Pia akasema, ndiyo tunajua tunachokila, kwani chakula hichi tunakipenda kukila tena kila inapofika muda huu ambao wa saa 7, kwani chakula hichi ni kitamu sana, na tena huwa tunashushia kwa mvinyo ambao uliokuwa haujachakachuliwa, na pia tunajigida kwa juisi ambazo zilizo safi. Hivyo mkihitaji jumuikeni nasi. Watu wale ambao wanachuoni wa Imam Maliki Wakadandia mafarasi yao na kupiga mbio. Ndipo walipofika katika eneo moja ambalo lililokuwa lenye jangwa lililokubwa. Halafu katika jangwa lile ambapo walipokuwa kila wakikaribia, wakaona kuna sehemu ambayo iliyokuwa ama sehemu yenye shamba lililokubwa zaidi, shamba ambalo lenye miti kila aina unayojua wewe, ambayo ya matunda na mitende iliyo na harama. Halafu chini ya bustani ile ambayo yenye kupendeza, ambayo iliyonenepa, basi chini yake kuna mito iliyopangwa kwa akili nyingi, ambayo ukitazama basi unaburudika. Halafu miti ile ambayo yenye kuyumba na pia yenye kutoa upepo ulio mwanana, na pia matunda yake ukitazama yanakutamanisha, ambayo yalionawiri zaidi. Miti ambayo iliyokuwa yenye kupendeza, na pia chini yake kuna mito yenye kububujisha maji iliyo safi. Pia endapo maji yale yakibubujika, basi ukiyasikia katika shikio yanakuburudisha. Watu wale wanachuoni wa Imam Maliki wakasogea karibu mpaka lilipokuwepo geti lile. Mara wakaangalia ndani, wakakuta kuna majeshi walio wengi wanalinda sehemu ile, tena waliokamata silaha nzito ambazo za hatari. Walikamata mikuki na mishare na mipinde, na pia walikamata mashoka yaliyo mepesi ambayo unaweza kukamata mashoka mawili kwa mikono miwili. Shoka hizo hasa huzitumia kama mtu akiwa kaiba, basi hutumilia kwa kukata mkono. Pia mipinde yake na mishare ilikuwa yenye sumu kali, endapo wakikurushia na ukipata kukuchoma, basi unapoteza maisha, hata sekondari 6 wala 7 haufiki, ushapoteza maisha. Watu wale wanachuoni wa Imam Maliki wakastaajabu tena kwa mastaajabu yaliyo makubwa zaidi. Wakaanza kujiuliza, je, shamba hili huenda ikawa la mfalme aliye mkubwa zaidi, au shamba hili huenda likawa la tajiri mwenye pesa nyingi, ama shamba hili ni la nani? Ama li katika watu ambao wenye kumiliki vitu vilivyo vya harama, alafu hii ikawa ndio hazina yao. Watu wale walistaajabu. Ndipo walipofika kwa mtu yule ambao aliyelengwa kwa kumpelekea barua ile waliopewa na kiongozi wao, yani Imam Malik. Na mtu yule asiyekuwa na akili, aliyechupa mipaka zaidi, mtu ambaye Mungu alimpa kila kitu, lakini kwa vile alivyokuwa akilevya, kwa jinsi mali ile alivyokuwa nayo, alichupa mipaka zaidi. Ndipo na yeye akaandika barua na kumpelekea Imam Maliki, tena kwa kuwatumilizishia wale wale majeshi wake. Ndipo waliporudi kwa Imam Maliki na pia wakaanza kumwelezea juu ya vitu ambavyo walivyovikuta njiani. Hivyo watu wale wakaanza kumsimulia Imam Maliki. Alipowaona kwanza, alikuwa akidurusu juzuu ya Amma ambayo aliyokuwa akiwasomea wale ambao wanafunzi ambao waliokuwa anawahifadhisha Qur'ani. Ndipo alipoona majeshi wale wamesogea karibu, akawakimbilia na kuwapokea, na pia aliyewapa vibao mithili vya kukalia. Halafu wakaanza kumwelezea juu ya vitu walivyovikuta njiani. Ndipo akawaeleza ya kwamba, je, vitu hivyo mnaweza mkanielezea ikiwa mmeafikishwa kuvikumbuka? Watu wale wakasema, tumekutana na vitu ambavyo vya kimaajabu, lakini vyenye vitandawili vilivyo vikubwa. Ndipo tukaona tuje tukwambie wewe, amiri wetu mwenye elimu uliotupita. Basi je, unaweza kututandulia kitu hicho ambacho tutakachokueleza? Imam Maliki akajibu ya kwamba nitawajibu kwa usahihifu endapo Mungu atapo niwafikisha, tena nitawajibu kwa usahihifu ulio mkubwa zaidi. Ndipo akaanza kuwaelezea rasmi, akaanza kuambia ilo joka mliloliona ambalo linafonza maji, watu walikuwepo chini hawapati chochote, na watu hao ambao waliobeba mitungi ambao wanasubiri maji hayo endapo tu kama yatabubujika yaingie katika sehemu ile ambayo ya mitungi ili wajipatie riziki ya maji. Na hilo ambalo doo mliloliona ama mtungi ulio mkubwa zaidi. Basi kwa kipindi hicho cha ahiru dhaman, kipindi hicho sisi tutakuwa hatupo, basi kutatokea watu ambao watakomkera Mungu wao na pia watakwenda sivyo na maagano ya Mungu. Hivyo Mwenyezi Mungu pia atawasalitishia viongozi wao Watakuwa hawapati kitu chochote, alafu maisha yao yatakuwa hayana baraka. Watu hao watakuwa katika miongoni wa mwenye kupata hasara, watakuwa wana wasiwasi wa maisha na pia watakuwa ni wenye kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Alafu akawatafsiria tafsiri ya wale wanachuoni waliokuwa wanakula nyama ya nguruwe ambao haistahiki kwa dini yao. Akawaeleza ya kwamba hao ni katika watu ambao viongozi wa dini wa kipindi hicho, kipindi cha ahiru dhaman, hao watakuwa wanawakataza wale ambao wanachuoni walio wadogo na pia Waislamu walio wadogo ambao waliokuwa hawana elimu kushinda wao, hivyo watakuwa wanawakataza, lakini wao ndo watakuwa vitu vile wanaovikataza ndio wa mwanzo kuvikimbilia. Hivyo ndivyo mlivyoona wakiila nyama ya nguruwe, kwa vile endapo kama wangekuwa wanakunywa tu ulevi, basi ingekuwa mambo hayo wanayaendea kidogodogo, lakini endapo mumewaona wanakula nyama ya nguruwe, hivyo mambo hayo watakuwa wanayafatia tena kwa nguvu iliyo kubwa zaidi. Ndipo akawaelezea juu ya shamba lile ambalo lenye mimea iliyonenepa na pia iliyo na burudani. Akawaambia kwa kipindi hicho cha ahiru dhaman kutakuja watu ambao watajenga majumba yaliyo makubwa zaidi, halafu majumba hayo yatakuwa watu wengi wanakwenda kuficha hazina zao, majumba yaliyo mengi, hazina hizo ni fedha. Lakini katika miti ile mulioiona katika shamba lile, miti iliyo ya halali basi huenda ikawa ni mitano mpaka sita ambayo watu wake wameweka kihalali zaidi. Hivyo watu wale ambao watakuwa wana miti ile wakiamua siku kwenda kuvuna, basi shamba lile litakuwa halina thamani tena na kupelekea Mungu kulichoma moto ama kutokea maafa yoyote, au serikali ya pale kuwaondoa wanajeshi wale pia na kuingia raia na kulivuna shamba lile bila ya ruhusa ya wenyewe na watu wale kula hasara. Hivyo hivyo ndivyo katika hayo majumba watakuwa watu wanavuna ama wanakwenda kuficha hazina zao. Basi watu ambao watakaokuwa wenye mali nyingi ambazo walizozificha humo, basi mali hizo itakuwa ni za dhuluma. Halafu zaidi wale watu ambao watakaokuwa mali zao zilizo kidogo, basi itakuwa ni watu watatu, na pia hao ndio mali zao zitakuwa ni za halali zaidi. Halafu itapelekea watu wale siku moja ambao wataona benki ile haiwafai ama haifai kuweka sehemu ile pesa au kuajia kitu na kwenda kuziondoa, ndipo sehemu ile itaonekana na Mungu kwamba haina thamani tena. Itapelekea mambo mawili, kwamba sehemu ile benki ile kuchomeka moto ama sehemu ile ya benki ile kupelekea serikali kuingia kitu chochote tu na kuwaondoa askari wao. Hivyo tunajua kama sehemu ya benki wakiondoshwa askari ama kukiwa hakuna ulinzi, ni nini kitatokea? Hii ni In the Page of History, kurasa ya historia ambayo yenye kukupa mashiko yaliyo makubwa zaidi, hasa na kuelezea historia iliyowahi kutokea katika vipindi ambavyo vya zamani zaidi. Hivyo endapo askari wakiondoshwa katika sehemu ile ya benki, itapelekea watu kuingia na kuiba. Hivyo historia inatufunza vitu vingi zaidi na mazingatio yaliyo makubwa. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History.